Dozen Selection.
On your radio tuko na Jux, of course, jiwe la wiki, bonge moja la dude liko nalo hapa, na jamaa imbi kitu kingine chochote zaidi ya mapenzi, sijui utamshauri imbe nini. Of course ndo tuko naye hapa na mtoto HUDDAH kutoka 25 Flow, ameng'aa sana kwenye pages za social media na vitu kama vile nini.
Page ya Jux pia mmempitia sana.
Ile ni kwa ajili ya ngoma, sababu ni vixen wa video ama based on true story kwamba beki ndo zimefikia pale, ama what are you trying to tell us kuhusiana na hiyo ngoma, video na beautiful HUDDAH?
Okay, cha kwanza kabisa naweza nikasema kwamba tulifanya kazi na HUDDAH pamoja. Title, she's my good friend, she's my best friend. Yani katika marafiki zangu ni rafiki yangu sana.
Way way back.
Yeah, way back sana, yani nyuma more than even 7 or 6 years nilikuwa namfahamu, tulikuwa tunaongea. Tumebahatika kufanya kazi wote sasa hivi. Kuja moja ilikuwa kuna kazi tulikuwa tunafanya kwa pamoja. Kama unafuatilia posti zetu, kuna mambo mengi pale tunaongelea, kuna masponsors waliweka, ukienda kusoma pale naweza isiwe right kuwataja, lakini unaweza kwenda kusoma pale ukaona hao waliwekeza kuna hichi kitu ambacho kilifanyika. Umeelewa? Kwa hiyo kuja yeye, tulikuwa pia tuna appearance elements pale ya kufanya na yeye pia. Yeye alikuja ku nini product na yani tumefanya kama partnership yana brand zake, lakini nyingine iko ndani kabisa kibiashara, lakini kikubwa ni kwamba zinapatikana pia pale kwenye duka ambalo mimi na nini African Boy kwa sasa hivi, japo kuna vitu tunaviweka kwanza sawa kidogo, lakini kwa sasa unaweza kama unataka maelezo yote unaweza pale ukaenda kuwasiliana na watu wa pale ukapata.
Brand zake pia za skin
So it's a win-win situation.
Yeah, so all in all trip nzima kila kitu ni biashara.
Mapenzi hamna?
Ah, mapenzi yapo tu kama ya urafiki.
Ah, nimeona comment yani nakuja unitoe. Oh, really? Oh, really?
No. Lakini kibiashara sio kufanya kama mko couple ili kibiashara. No. Kuna kazi ambazo tunafanya ambazo zinatuhitaji tuwe pamoja. You understand? Companies, vitu vingi sana, kuna vitu anaweza kuwa navyo, anaweza kufanya tuwe pamoja. Lakini hata mimi na yeye hatufanyi kama ionekane hivyo.
Oh yeah. Inakuja naturally.
Ni mshikaji wangu.
Eh, si ndo nasema inakuja tu naturally. So na wewe utakuwa na trip ya kwenda Nairobi sasa kwa ajili ya hiyo partnership ambayo mko nayo.
No, kwa sasa hivi siwezi nikasema itakuwa ni it depends, lakini plan zipo, kuna vitu vingi ambavyo inabidi tufanye kwa pamoja. Kama sasa hivi tumeshakuwa business partners kama vile unajua yeye na biashara yake ambayo imeungana na biashara yangu. Kwa hiyo kuna mambo mengi atafanya ambayo kama itanilazimu nifanye hivyo, yes, of course I'll do that.
Yeah.
Yeah.